Jana usiku wa tarehe 3 kuamkia tarehe 4, msanii wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi Media pamoja na Wasafi Records Label, alikutana na ndugu jamaa na marafiki pale Amelda, ambapo Diamond Platnumz aliandaa hafla fupi ya kuzindua msimu mpya wa Wasafi Festival 2024. Kuna wasanii mbalimbali ambao walialikwa pale na kwa mwitikio mkubwa walijitokeza pale Amelda kwenda kusikia kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa ameplan kuambia, kwa sababu hafla yenyewe ilibebwa na jina la Haujui. So watu wengi walitamani kwenda kujuzwa nini ambacho kinakwenda kutokea usiku wa tarehe 3 kuamkia tarehe 4, ambayo ilikuwa ni jana kuamkia leo hii. Kabla Diamond Platnumz kutoa neno ambalo limemfanya yeye kualika wenzie pale Amelda, wasanii mbalimbali walipata nafasi ya kuzungumza kidogo na ndugu jamaa na marafiki ambao walijitokeza kwenye hii hafla fupi ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa maalum kwa ajili ya kutambulisha msimu mpya wa Wasafi Festival 2024. Kuna wasanii wengi ambao walipita kwenye jukwaa kusalimia, akiwemo Chino Kid, Marioo, Angela, Ommy Dimpoz pamoja na wengine wengi sana. Ila moja kati ya watu ambao walizungumza kidogo vitu ambavyo walio wengi viliwafurahisha ni Omari Nyembo, Ommy Dimpoz, ambapo katika kuzungumza kwake Ommy Dimpoz alidai kwamba hata pia kwenye kampuni nzima la Wasafi Media yeye pia ana hisa zake mle, kwa sababu hiyo kampuni imeanzishwa sebleni kwake. Kuna mambo mengi sana ambayo Ommy Dimpoz aliyazungumza hapa, licha kwamba mengine aliongea katika utani. Mimi natamani uweze kumuona kila msanii mmoja alivyokuja kuburudisha pindi alipofika kwenye jukwaa la Haujui la usiku wa tarehe 3 kuamkia tarehe 4 mbele ya CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz.
Pindua meza. Pindua meza. Pindua meza. Pindua meza, pindua. Kwanza umewaka shishi kuna rangi na kubali. Ile bonge. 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 Bonge la de. Bonge bonge. Yeah bonge. Yeah bonge. Bonge la de. Shishi bonge. Bonge. Bonge baba bonge. Bonge la de. Twende sasa ukanipe zile hela. Wape maiki twende. Twende karibu.
Maokoto karibu. So kumbe kuna maokoto, si ndio?
Ni mtu wa maana kabisa shishi wewe.
Kumbe kuna maokoto.
Taratibu mama make wewe una kilo 201 na hili daraja tumemtengenezea Diamond na kilo 80. Sio kalivunja kabla ya mzee haja perform. Niwaitie msanii anayefuata au mnamjua?
Tunamjua.
Oh yeah. So
Yeah.
right now naomba tumlete Lava Lava all the way from WCB. What's up, babe?
Hey.
Maji, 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 eti maji ya stage, eti maji ya mtungi, maji ya NS, we maji ya K-Bantu, maji, maji, eti maji, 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 maji. Eh bwana, shika shika, watu wetu hapa kusalimia, na mimi kiukweli nafurahi sana kuwa moja ya waalikwa ambao tumealikwa, na nimesurprisika kwa sababu niko nyumbani lakini sijui chochote, so sijui, nahitaji kujuzwa. Lulobi, I'm done bro.
Yeah, just have fun, my brother.
All right, thank you so much man.
Maji ya stage.
You're welcome. So, ladies and gentlemen.
Huyo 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 huyo. One. Nilikuwa na mpenzi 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 mpenzi, nikasema kumwacha siwezi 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 siwezi, akanifanyia ushenzi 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 ushenzi, nikachukia mapenzi. Leo kaanza kuniita baby, bibi yako. Eh? Mambo vipi? Shwari. Hatujui, ndio maana tupo hapa ujue.
Oh yeah.
Wote tuko hapa hatujui na tunataka kujua, ndio maana tupo hapa. Kwa hiyo nimefurahi kuwepo hapa leo, nafikiri Wasafi mmetuandalia mambo mazuri, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Si nimepita na kusalimia.
Siko wafukuze wale kunguru basi.
Yeah.
Wanakuwa fukuza kwa mbona hapa?
Niko wafukuzwe.
Hapa.
Eh.
Kweli hapa tunaweza kufukuza.
Kunguru wanakuwa hapo au hawapo?
Hapa wapo, lakini hatuwezi kuwafukuza hapa.
Oh yeah.
Kwa sababu bado hawajui, na wakishajua ndo tuwafukuze.
Tuwafukuze rasmi sasa eh. Kwa hiyo tusiwe na haraka eh.
Tusiwe na haraka. Tusiwe na haraka.
Yaani bado tupo sana.
Sana sana.
Tunakula, tunakunywa, tuna vibe.
Sana.
Unyama sana mzee wangu.
Salute.
Aminia. Cool. So Ommy Dimpoz.
Oh yeah.
Mambo vipi? Acha haraka, acha haraka. Anyway, leo mimi sijaja kuimba hapa, ila wananisema sana, hasa wasanii wenzangu.
Ndio. Kwamba
Ah, bwana umeridhika, utoi ngoma. Nikasema nilikuwa na vizia Wasafi Festival, umeelewa? Si unajua mimi naubia kwenye hii kampuni.
Ah.
Hii imeanzishwa sebuleni kwangu.
Kwa hiyo kwenye ile hujui ya kwanza imeanza.
Kwa hiyo sasa
Tumeshajua la kwanza hilo.
wiki hii kabla haijaisha natoa ngoma mpya
Okay.
na natoa ngoma kwa sababu ya Wasafi Festival, lakini natoa ngoma na one of the most talented artists, umeelewa, ambaye katika kizazi hiki cha sasa hivi hawa ma Gen Z anafanya vizuri.
Okay. Ehe, Gen Z.
Kwa hiyo mimi vijana wangu wote kina Mbosso nani, mimi natokea kama Mkubwa Fella, ni kama mkubwa na wanaye, ni bebeni wanangu.
Wasipate tabu. Kwenye Gen Z.
Kwa hiyo watu watarajie ngoma, sisemi na nani, lakini inatoka wiki hii.
Lakini watu wanataka,
Wataiona kupitia Wasafi TV na wataisikiliza kupitia kwenye, nitakuja kwenye kipindi chako pale.
yeah. Au sio? The switch pale.
The Switch.
Done deal close, tumemaliza.
Imeisha.
Lakini watu wanataka
Ukiona Ommy anakimbia kimbia mpaka lakini amekiri kwamba atakuja, basi kweli atakuja.
Nakuja.
Lakini watu wanataka kionjo hapa. Kwani hapa watu wanataka kionjo.
Mimi nachosema hivi, watu wanajua ngoma zote nikiimba watu wote wanazijua.
Okay.
Mimi nataka iwe exclusive.
Exclusive. I'm in here.
Shaelewa?
Yeah man.
Exclusive.
Exclusive. Wiki hii haiishi.
Alafu mwambie Diamond mambo ya kutuambia shughuli saa 12. Yaani mimi nimepata taarifa saa 12, kwa hiyo nimekosa hata nguo ya kuvaa, imebidi nivae vae.
Yaani hapo ndo umevaa vaa tu. Kama mfahamu kingine cha kujua, Ommy Dimpoz ni moja kati ya comedian mkali sana.
Oh yeah.
Ana hiyo talent.
Oh yeah.
Ehe. Na mara nyingi washikaji zake anapendaga sana kuwapa company. Good time, lakini pia amekuja kusalimia watu tu, si ndio eh? I hope una enjoy.
Yeah.
I think muda si mrefu naenda ku find out kwa nini tuko hapa. It's good to see you man.
Yeah.
Unajua sasa hivi ukikutana na Marioo huwezi kumwambia tu unaendeleaje.
Thank you.
Eh? Amara anaendeleaje?
Yuko poa.
Au sio?
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Maisha ya ubaba unayaonaje?
Fresh, nashukuru na imenipa changamoto tofauti sasa hivi kila nachokifanya maanake inabidi niwaze kwamba na mtoto na familia na nini.
Nice, nice.
That's why nadhani kama kuna umakini umeongezeka kidogo, as you can see.
Nice.
Na uko so proud, right?
Sana, super proud.
Unyama sana.
Hongera sana.
So guys,
Nashukuru.
Oh yeah.
this is Buddy Marioo. Buddy, hongera pia kwa kusign new artist.
Yeah.
Bad Nation, unyama sana.
Bless. Thank you.
Alright, cool. So salam tu.
Jamani, Marioo alikuja kwa ajili ya kuwapa tu hai.
Lakini bado yupo, sio kwamba wasanii waliokuja hapa ndo wanaondoka, no, bado tupo sana hapa.
Yes. Oh yeah.
Bana Buddy, go have fun. Unyama ni mwingi, si ndio?
Oh yes.
So ladies and gentlemen, we ain't done yet. Hatujamaliza, si ndio? We ain't done yet, and of course this is the time ambayo kile kitu ambacho tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana ndo sasa tunaenda kufahamu, ndo sasa tunaenda kujuzwa na mtu ambaye tunamleta kwenye stage kwa ajili ya kuja kutujuza hilo jambo muhimu, hilo jambo kubwa, jambo ambalo limetufanya tukutane usiku wa leo, ndo huyo ambaye tunamtambulisha on stage right now. So ladies and gentlemen, please give it up for Lion Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote.
No.